Hapa kuna ndoa aina mbili. Ndoa ya kwanza ni ndoa takatifu na ndoa nyingine ni ndoa isiyo takatifu.
Amen.
Ni ndoa takatifu na ndoa isiyo takatifu.
Amina.
Ndoa takatifu ni ndoa ya namna gani? Ndoa takatifu ni ndoa ambayo ipo mikononi mwa Mungu. Maisha yao, kula kwao, kuvaa kwao, kila kitu wanamtegemea Mungu. Hawana msaada mwingine zaidi ya Mungu.
Amina.
Pointi nyingine nasema ni ndoa ambayo inapendwa sana na Mungu, mfano wa Adamu na Hawa kabla hawajaasi pale Edeni.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu mmoja, naye huyo aliitwa Adamu. Sema Adamu.
Adamu.
Na huyo Adamu, Biblia inasema akalazwa usingizi wa fofofo. Biblia inasema kwenye ubavu wake akautoa ubavu. Alivyotoa ubavu akamfanya mwanamke.
Amina.
Sikiliza, wewe mwanamke haukuumbwa. Wewe mwanamke ulitolewa kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Ukimwona mwanamke yeyote anayebishana sana na mwanaume, hajitambui yeye ni nani. Wewe ni mbavu yangu, umekaa hapo ni mbavu yangu. Narudia kusema, ukiona mwanamke yeyote anabishana na mume wake, mume wake anakoroma na yeye anakoroma, mume wake anapiga biti na yeye anapiga biti, mume wake akipiga mikwala na yeye anapiga mikwala, huyo mwanamke bado hajajitambua yeye ni nani. Kwa sababu sikiliza, wewe ni mbavu yangu. Wana wa mama, mbona hapo mpigi kelele? Mbona msemi ya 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 ya?
Ya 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 ya.
Mbona msemi tumepona tumepona? Sikiliza nikwambie, kuna watu wanakoroma na waume zao. Kuna wakati akikunja ngumi mume na yeye anakunja ngumi, anasema hapa kama unamwaga mboga mimi namwaga ugali. Sikiliza nikwambie, wewe ulitolewa kwenye mbavu zangu, wewe ulitolewa kwenye mbavu zangu, wewe haukuumbwa, aliyeumbwa ni Adamu.
Amina.
Kwa maana wewe umeletwa kama msaidizi kwangu. Maana Mungu aliona mimi peke yangu Pastor Nyundo siwezi, lazima amlete cheupe pale anisaidie mambo. Hebu mgeukie jirani yako mwambie usikorome na mume wako, utamfukuzia kwa makahaba na mabaamedi.
Usikorome na mume wako. Utamfukuzia kwa makahaba na baba.
Usikorome na mume wako, utamfukuzia kwa makahaba.
Usikorome na mume wako. Utamfukuzia kwa makahaba.
Usikorome na mume wako, atakuletea nyumba ndogo.
Usikorome na mume wako. Atakuletea nyumba ndogo.
Acha jeuri wewe, pepelea ndoa, relax na ndoa yako, ombea ndoa yako, mbusu mume wako, akirudi amechoka, mpokee koti, pokea kaviatu, pokea kasokesi, pokea mambo wewe.
Acha jeuri wewe. Pepelea ndoa. Pepelea ndoa yako. Ombea ndoa yako. Busu mume wako. Akirudi amechoka mpokee. Amina.
Kuna watu wanalialia, baba ndoa, baba ndoa inasumbua, ndoa imekuwa kizungumkuti, ndoa imekuwa sio kizungumkuti.
Aha.
Wewe mdomo wako huo ukoje? Una maneno matamu, uwe na maneno yenye sukari.
Amina.
Sikiliza nikwambie, uwe na maneno yenye sukari.
Amina.
Mahali penye mzoga ndio tai wanashukaga.
Wanatua.
Nasema yani pale penye mzoga ndio unakuta kunguru wanashuka, mwewe wanashuka, fisi wako hapo. Sikiliza nikwambie, wewe ni mzuri sana, wewe ni beautiful sana, kasoro mdomo tu una shida.
Mungu safisha. Mungu safisha mdomo wetu.
Leo unatakiwa umwambie asubuhi hii ya leo, mwambie Bwana, mimi ni moja wa yule Isaya, ninaachia mdomo wangu, tia kaa la moto kwenye kinywa changu ili Kuwa na kwashakoo, kiwe na kitambi chenye afya.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Sikiliza nikwambie. Kamera yangu sogea hapa, sogea hapa, nichukue vizuri. Zinaenda YouTube hizi. Wanahubiriwa hapa na YouTube wanahubiriwa.
Amina.
Ingia account ya Pastor Nyundo, andika Pastor Nyundo, subscribe na kulike na kucomment usikosee. Gonga na kengele pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie mwanamke, wewe una mafuta ya ajabu. Wewe una mafuta ya ajabu. Sio kwamba leo ninasema sana wanawake. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema mwanamke ishi naye kwa akili, sio mwanaume. Yaani mwanamke uishi naye kwa nini?
Kwa akili.
Sema wewe unajua Mungu amesema tuishi nawe kwa ujanja. Mbona sauti ndogo? Au kwa sababu imepiga penyewe?
Hapana.